Una bidhaa yako au huduma yako ambayo iko tayari, lakini hujui ni jinsi gani ya kuingiza sokoni. So kwenye hii video nitaelezea jinsi gani ya kuingiza bidhaa sokoni au unaweza ukawatarget wateja wapi ili bidhaa yako iweze kukubalika, bidhaa au huduma yako. So kama uko interested, please keep on watching. So hello everyone, karibu Nebiha Academy ambapo tuna discuss topics mbalimbali kuhusu usindikaji wa vyakula, ujasiriamali, biashara na nutrition kwa ujumla. So kama uko interested na topics kama hizi, usisahau kusubscribe to our YouTube channel na kufollow our Instagram page au TikTok page ili uweze kupata updates kila tutakapo upload video mpya. So let's get started. Leo nitaongelea kuhusu marketing strategy. Yaani tayari una bidhaa yako au huduma yako lakini unataka kuingiza sokoni. Nilishare video ya nyuma kuhusu huduma, tips and tricks za kuchagua huduma au service za bidhaa zako, ambao nitailink hapa juu, so please nenda kaiangalie ile kabla hujaendelea na video hii. Leo tutaongelea jinsi ya kuingiza bidhaa sokoni au jinsi ya kuchagua market, yani soko lako, ili au jinsi sehemu gani unabidi uuze, price unabidi uset vipi, ili mradi unavyoingia sokoni uweze kufanya hivi effectively kwa gharama ndogo zaidi. Hii topic ya marketing strategy iko ndefu zaidi, so kwenye hii video nita explain kipengele tu kimoja, then videos za mbeleni nitaelezea zaidi na zaidi. So leo haswa haswa nitaelezea ni kwa nini uwe na marketing strategy au faida zake, na vile vile jinsi ya kuchagua soko maalum kwa ajili ya hiyo bidhaa yako au huduma yako. So please tuendelee kuangalia video hii. So cha kwanza, marketing strategy maana yake nini? Kusema marketing strategy maana yake nini? Marketing strategy basically ni kwamba ni njia ambazo wewe utapita ili tofauti tofauti, tunaangalia vipengele tofauti tofauti ili kuhakikisha ile bidhaa inafika sokoni. So tunaangalia bei ya bidhaa yako, tunaangalia sehemu utakapouza, je, ni promotion utafanya aina ipi? Nini bidhaa yako itakuwa ya namna gani, watu ambao unaenda kuwauzia ni namna gani, kwa sababu ukiwa na marketing strategy itakusaidia ulenge maalum watu maalum kwa ajili ya bidhaa yako, kwa sababu unaweza ukawa na bidhaa nzuri, lakini sio kila mtu atakuwa anapendelea hiyo bidhaa yako. So marketing strategy inakupa kama muongozo kabla hujaingiza bidhaa sokoni, inakupa muongozo kwamba hii bidhaa yangu itaenda kwa wateja hawa hawa na hawa, nitadistribute hapa na unaona labda bidhaa yangu itafanya vizuri kwenye maeneo haya haya na haya. So basically hiyo ndo marketing strategy, na kuna marketing strategy za kawaida tofauti tofauti. Mfano kama wewe ni kampuni mpya ambayo unaingiza bidhaa mpya sokoni, probably marketing strategy yako itakuwa inahusu sana sana ili watu wajue bidhaa yako kwa ujumla, kwa undani. Kuna mwingine kampuni kubwa, let's say mfano mfano let's say makampuni makubwa kama Coca-Cola ambayo tayari yanajulikana, unaweza kukuta wao marketing strategy yao kwamba dhamira kuu ya ile strategy ni kwamba kuongeza masoko au kuongeza mauzo. So wao watafanya strategy kutokana na hiyo yani ku achieve lengo hilo. So inakuwa tofauti. Mfano kampuni ambayo anaanza, huwezi ukasema directly kuongeza mauzo kwa sababu watu bado hata hawajakujua. So lazima kwanza wewe marketing strategy yako itafocus watu kwenye kukujua wewe, jina lako, wewe ni nani, ni kama unajiintroduce. Lakini wengine ni kwamba mwingine anataka kuongeza mauzo, mwingine anataka kumkumbusha mteja kwamba sisi bado tupo sokoni. So tofauti tofauti tofauti, strategies tofauti, campaign tofauti kutokana na dhamira au tunasema objective ya hiyo marketing strategy yako, au wewe kama kampuni unataka mwisho wa siku uachieve kitu gani baada ya kufanya hiyo campaign ya masoko. Advantage, kwa nini tunashauriwa kama kampuni tuwe tuna marketing strategies au tuwe tuna marketing campaigns mara kwa mara. So cha kwanza ni kwamba kwanza tuna expand Tuna create brand awareness, yani kwamba tuna expand reach yetu kwa wateja na tunawakumbusha wateja watujue. Unaweza kukuta kweli Dar es Salaam unajulikana vizuri, lakini ukienda katika mikoa mingine, mfano labda Morogoro au ukienda huko Mbeya, inawezekana kampuni yako haijulikani. So unapofanya marketing campaigns kama hizi mara kwa mara, ni kwamba unawakumbusha watu kwamba bidhaa zetu au kampuni yetu ipo sokoni. So unajaribu ku create brand awareness. Kingine ni kwamba una target effectively. Kwa nini nachosema, kwa nini ukiwa una marketing strategy, some marketing strategy inapangwa. So sometimes mtu anaweza akaingia sokoni akaingia tu ghafla, kumbe wateja wako sio wateja wote. Una wateja wachache katika watu 1,000, labda wewe wateja wako ni 100. So ili wapate wale 100, lazima uje na campaign au strategy ambayo itafocus kwenye wale 100, usiende kwa watu wengi. Mfano mzuri, niliona video mtandaoni wakawa wanasema kwamba makampuni haya makubwa, mfano kama hizi ya magari, naongelea magari ambao haya magari ambao ni luxury ni nini, hujawahi kuwaona wakijitangaza sana sana kwenye ma TV, yani mfano let's sijui magari sana, lakini let's say Lamborghini, huwezi ukawakuta wanajitangaza kwenye ma TV au kwenye sehemu za, lakini kwa nini hawajitangazi sana? Kwa sababu wanajua wateja wetu sisi wengi sio wale ambao wanaweza waka afford, sio wale wateja wa kawaida. Tuna target wale wateja ambao ni specifically ni wale ambao wana uwezo mkubwa. So wao mara nyingi product zao wanaweza kuzitangaza, mfano wanaenda kwenye maonyesho au launch za maeneo kama za ndege hivi VIP, yani hizi yani events ambazo zina deal kama launch za ndege, ma events ya kitajiri tajiri, zile private meetups za watu wakubwa, watu ambao wana hela zao, kwa sababu wanajua pale tutapata wateja wetu, kwamba nikijitangaza kwenye TV in general probably sitopata wale wateja ambao nawataka, naenda specifically kwa wale wateja wangu ambapo nawapata. So hii inaweza ikakusaidia wewe target yako. So wewe ni kampuni ambayo una deal na vitu vya watoto au vitu vya wamama, probably matangazo yako hayato target sana sana watu wazima au wababa, utatarget wale ambao ni watoto na wamama, kwa sababu bidhaa yako ina sifa hiyo. So hiyo itakusaidia, mfano ukija na marketing strategy uweze kutarget soko lako effectively. Itakusaidia uwe na efficient resource allocations, especially kama ni mjasiriamali, mara nyingi huna resource nyingi, hela zako sio nyingi, au hata labor, yani wafanyakazi wako sio wengi, so huwezi kila kitu ukakiweka tu sehemu tofauti tofauti. Lazima utafute ni njia gani mimi hii hela yangu, mfano kama ni hela yangu ya matangazo au nimeiset kwa ajili ya campaign au kwa ajili ya marketing, hii hela yangu nitaitarget vipi vizuri, au nitaiweka katika promotion channel ipi vizuri, kwamba je, niweke kwenye social media, niweke kwenye TV, niweke kwenye radio. So kutokana na marketing strategy yako na wateja wako wanapatikana, utajua kabisa ni sehemu gani niweke resources zangu, ni sehemu gani niwekeze hela zangu, ni sehemu gani niwekeze nini wafanyakazi wangu. Kama wewe bidhaa yako ni ya kwenda nyumba hadi nyumba kwa promotion, kwa mguu kwa miguu, probably wewe hutoenda kwenye ma TV, utaenda sasa, utawekeza, utatafuta vijana ambao watakusaidia kufanya promotion tofauti tofauti kwenye maduka. So kutokana na hapo utaweza ku allocate resources zako effectively. Ukiwa na marketing strategy nzuri, inaweza ikakusaidia kwenye upande wa ushindani wa masoko, kwa sababu ukiwa na marketing strategy nzuri itakusaidia ni sehemu gani, mfano unaangalia mpinzani wako anafanya kitu gani, so wewe through marketing strategy unaweza ukapanga mikakati ambayo itakusaidia wewe upinzani na mpinzani wako, kwamba labda mpinzani wangu anafanya strategy A, labda mimi nikifanya strategy B ninaweza nika attract wateja zaidi. So hiyo inaweza ikakupa wewe, tunasema itakupa wewe gain competitive edge, yani ukawa mbele ya mpinzani wako kutokana na strategy yako ya masoko. So unakuta mtu mwingine strategy yake ya masoko anasema, bwana, mimi siangalie bei na focus kwenye quality ya bidhaa. So ukienda sokoni wewe quality yako ni kwamba Wewe bidhaa yako ni unique. Mwingine mfano mzuri kwenye hii marketing strategy, mfano I believe naweza ngasema Hila alipoingia sokoni the first time, I think wao kwenye ambacho kiliwapa competitive edge au kwamba wao watu wakawa attracted na bidhaa yao kwa sababu walikuwa na bei zile zile, lakini ukiangalia kwenye upande wa product ilikuwa ni unique kwenye upande wa packaging, so muundo wao wa muonekano wao walifocus huko, lakini unakuta mwingine anasema, "No, mimi si focus kwenye muonekano, mimi na focus kwenye bei. Bei zangu naziweka chini kabisa, ili kila mtu anaweza kuzi access." So kutokana na wewe strategy yako utakayoitumia itakupa competitive edge kuliko, yani tofauti na ile ya wapinzani wao. Ingine, marketing strategy inatusaidia kwenye kucollect customer data. Hii sana sana endapo pale unaanza labda leo mwaka huu umetumia strategy hii, mwaka kesho ukatumia strategy hii. Ukiwa unaandika marketing strategy inakusaidia ucollect data kwamba wateja wangu wanapenda kitu fulani, kwa sababu at the end of yani katika steps ambazo nitaelezea mbeleni za marketing strategy ni kwamba lazima mwishowe ukisha fanya ile strategy yako au kampeni yako, lazima uangalie matokeo ya ile kampeni yangu. Je, hii kampeni yangu imefaulu au la? So ukiwa na kila unapofanya marketing campaign, ukiwa unaandaa marketing strategy, itakupa mwongozo kwamba hii labda leo hii nimefanya campaign hii imefail, so next time nitatumia njia hii, especially kama mjasiriamali ni vizuri. So mfano kama umeona labda nini brick to brick, tunasema mfano kwamba offline, niseme tu kwa njia tu ya rahisi, yani mauzo yako offline yanakuwa ni machache, labda ni time wewe kuanza kuuza sana sana kwenye mitandao ya nini ya jamii, yani kwa kutumia social media. Unaweza kukuta wewe kwa kutumia social media huwezi ukapata biashara nzuri, lazima uwafate wateja wako katika yale maeneo ambapo unawakuta. Ndio mfano mzuri niliotoa kwa Lamborghini. Probably sijawahi kuona Lamborghini ambazo zinatangazwa sana sana kwenye online. No, wao wanaenda specifically sehemu ambapo wanajua hawa wateja wetu tutawapata kwenye launch kama hizi za ndege. Tunajua kabisa hapa watu wa namna hii ni watu wa aina fulani, ni watu hadhi fulani. So hata nikienda nikipromote bidhaa yangu pale, ni rahisi wao kuwa interested na nikaweza kuuza bidhaa yangu. Vile vile marketing campaigns kutokana na au marketing strategies unazozifanya zinaweza zikasaidia ku create uhusiano mzuri kati ya biashara yako na wateja wako kama kuna activities tofauti tofauti, mfano hizi Coca-Cola, Food Fest na nini. So unakuwa unajijengea jina katika soko ambao wewe inaweza ikakufanya ujulikane kama ni uka create relationship kwamba kila saa unavyofanya strategies, unavyofanya campaigns, wateja wako wanarudi kila mara na kila mara, so una create kama a sense of relationship, na inaweza ikasaidia wale wateja wako kuwa loyal katika kwenye brand yako au kuwa loyal kwenye bidhaa yako, kwamba kila muda wao watakuwa wana prefer au wana prefer bidhaa yako kuliko ile ya wapinzani wako. So hizo ndo advantages za marketing strategies, zipo nyingi na zaidi. Sasa twende kwenye kitu kinaitwa target market. Sasa tumeshajua faida za marketing strategies. Sasa hivi tuna bidhaa yetu, tunataka sasa tuingie sokoni. Sasa ni soko gani tutatakiwa tuchague? Nimeshasema mwanzo kwamba watu, yani ukiingiza bidhaa sokoni katika watu 1,000 probably ni watu 100 au watu 200 watatumia ile bidhaa yako. Sasa jinsi gani ya kuwachagua wale wateja au ni jinsi gani ya kuwatarget wale, kutarget lile soko ili unahakikisha kabisa bidhaa yangu ikienda katika hao kwa hawa watu na uhakika kwamba bidhaa yangu itauzika sokoni. Market segmentation. Market segmentation ni nini? Ni kwamba kama neno linavyosema segmentation ni kugawa. So tunachokifanya tunaangalia soko letu, alafu tunaligawa katika makundi tofauti tofauti kutokana na sifa tofauti tofauti, ambapo sasa tutapata wateja wetu.
So cha kwanza, segmentation ya kwanza tunasema geographical segmentation. Kama neno linavyosema geographical linamaanisha ni maeneo. So tunagawa soko letu kutokana na maeneo. So unaweza ukawa na soko mfano ukaligawa kutokana na mikoa. So unaweza ukawa una Dar, una Morogoro, una Arusha, una Mwanza, una Mbeya, au unaweza ukawa na East Zone au una North Zone au una West Zone hivyo. Na kwa nini tunagawa masoko tofauti tofauti? Kwa sababu tunavyojua kwamba masoko tunavyoyagawa yana tabia tofauti tofauti. Strategies ambazo utatumia Dar ni tofauti, strategies ambazo utatumia Mwanza ni tofauti, zina sifa tofauti tofauti. So hii ni njia ya kwanza ya kugawa masoko. Na vile vile mfano hata Dar pia unaweza tena ukagawa masoko kutokana na nini? Na wilaya, mfano Kinondoni, Ilala, hivyo. Njia nyingine ambayo tunagawa masoko tunasema ni demographic segmentation. Hapa tunaangalia sifa mbalimbali kama age, tunaangalia miaka ya soko yetu. Mfano kwamba soko lina miaka labda kuanzia watoto wa miaka 0 mpaka 10, wengine 10 mpaka 18, 18 mpaka 25, 30, 30 mpaka 40, 40 mpaka 50, 50 mpaka uzeeni. Kwa sababu hawa watu kwenye haya masoko, haya makundi, kila mtu ana sifa yake kutokana na umri wake. Kila segment, yani kila mtenganisho hapa una sifa yake. So hapa tunagawa kwa kipengele cha age. So kipengele kingine ambacho kina fall under hiyo demographic kuna age, kuna gender. Gender maana yake kuna wateja ambao ni wa kiume, wateja ambao ni wa kike. Kingine ni education level, kwamba kuna ambao wako hawajasoma kabisa, kuna ambao wamesoma, kuna wengine wameishia diploma, kuna wengine ni postgraduate, wengine ni primary. So unagawa soko kutokana na education level. Kwa nini tunagawa soko namna hii? Kwa sababu probably bidhaa yako kama inahitaji technical, yani watu wanaoelewa zaidi, ukienda kuipromote kwa mtu ambaye hajasoma au hajafikia hiyo level kuielewa hiyo bidhaa yako, inaweza ikawa ni shida ile bidhaa yako kuuzika. So lazima ugawe soko kutokana na bidhaa yako. Mfano kama una deal na mambo ya technology, so lazima mteja wako awe ni mtu ambaye kidogo amesomea au amesoma kwa kiasi fulani ili aweze kuelewa ile bidhaa. Kingine ni kwamba tunaangalia household income, yani tunaangalia uchumi wa nyumba. Inawezekana tunaangalia kwamba je, hii maeneo haya au watu wa sehemu hii uchumi wao ni wa aina gani? Je, ni wanauza yani vitu yani labda wanapata zaidi ya milioni 10 nyumba nzima kwa mwezi, au wanapata kwenye chini ya milioni 1, wanapata milioni 1 mpaka milioni 5. So hivi ni vitu ambavyo tunabidi tuangalie. Ukaenda sehemu ambapo watu wanapata chini ya milioni 1 maeneo, alafu wewe ukamwekea bidhaa, ukaenda kumpromotia bidhaa ya milioni 2 au milioni 3, probably hatonunua kwa sababu lazima a sustain kwanza yale matumizi yake ya muhimu. Lakini ukienda kupromote katika nyumba ambao wao kwa mwezi wote kwa pamoja wanapata milioni 10, una uhakika kabisa hapa hii sehemu au hawa watu lazima tu watanunua, kwa sababu tayari wana hela, wamefanya matumizi yao ya muhimu na wamebaki na kile ambacho tunasema for luxury, for enjoyment na kadhalika. Kingine nacho tunaangalia vile vile kwenye hiyo hiyo under demographic, tunaangalia family structure. Family structure maana yake nini? Je, hii nyumba yani, je, ni mtu ambaye yuko single, ni mtu ambaye ni married lakini hawana watoto? Je, ni watu ambao wana watoto wadogo au ni watu ambao wana watoto wakubwa? Ni watu ambao tayari watoto wao yani wastaafu? So kutokana na design ya familia yao ilivyo, kuna matumizi au bidhaa ambazo wao watapendelea kutumia. Huwezi ukaenda kwa mtu ambaye yupo single unaanza kumuuzia vitu vya watoto sijui vya nini, probably yeye haitokuwepo. Lakini ukienda katika watu ambao wapo katika nyumba ambao wapo wanakaa na watoto wao, tabia yao ni tofauti na bidhaa zao ni tofauti. Kwanza wao watapenda kununua vitu kwa bei ya rahisi, kwa bei ya jumla, kwa sababu wanajua matumizi yao ni mengi kuliko yule ambaye yupo single. Kingine ni occupation, yani Kazi mtu anayofanya. Kutokana na kazi ya mtu bidhaa, yani mfano kama ni mtu ambaye anafanya kazi za serikalini, kama ni mtu ambaye ni mjasiriamali, kama ni mtu ambaye hana kazi kabisa, bidhaa ambayo atachukua huduma itatokana na nini na kazi yake, kwa sababu mfano labda let's say mtu ambaye ni unemployed probably hatoweza kununua kwanza product, ataiangalia katika upande wa pricing kwa sababu gharama matumizi yake ni madogo, lakini mtu ambaye yuko serikalini probably yeye ni rahisi kumpromotia bidhaa ambayo kidogo iko juu, kwa sababu ana uhakika wa kupata hela. So hiyo ndo demographic segmentation, kwamba tunaangalia age, tunaangalia gender, tunaangalia income level, tunaangalia occupation, family structure yako ikoje. So tayari nimesha discuss segmentation mbili kwamba geographical segmentation, demographic. Psychographic segmentation. Psychographic segmentation tunaangalia vitu viwili, tunaangalia lifestyle ya mtu na tunaangalia interest na hobbies. Mfano kama watu wana lifestyle tunaangalia je, lifestyle yake ni ipi, anaishije? Unaweza kukuta mtu mwingine mfano kwenye upande wa chakula, sawa, kwenye upande wa mambo ya vyakula kuna mwingine anakula vyakula vyovyote, kuna mwingine anaishi lifestyle ambayo ni healthy lifestyle, yupo katika mambo ya mazoezi, sawa, yupo kwenye mambo ya kula vitu ambavyo ni organic. Sasa mtu kama huyo, bidhaa utakayompelekea ni tofauti na mtu ambaye anakula kila kitu. So kutokana na hapo, mfano kama wewe una deal na soko, una deal na bidhaa ya vyakula, utagawa soko lako kutokana na lifestyle za watu. Kingine, interest na hobbies. Mfano mtu ana hobbies za labda mpira, mwingine ana hobbies labda ya kupika, mwingine wana hobbies labda za mazoezi. Kutokana na hobbies za watu unaweza ukajua, unaweza ukagawa soko lako na jinsi gani ya kuwatarget wale watu kutokana na bidhaa zako na bei zako na hobbies ambazo wale watu wanazozipendelea. Segmentation ya mwisho tunasema ni behavioral segmentation. Hapa tunaangalia tabia ya soko. Wanunuzi au watu sokoni wana tabia gani? So tabia ya kwanza ambayo tunaiangalia ni purchasing behavior. Purchasing behavior tunaangalia tabia ya yule ambaye ananunua. So kuna kitu tunaweza tukaangalia, je, huyu mtu ananunua kwa bulk, ananunua kwa vitu kwa jumla au hichi kitu kinanunua kwa rejareja? Je, huyu mtu ni kitu ambacho ananunua tu kwa kuangalia au anafanya maamuzi kwenda kununua? Je, huyu mtu anaangalia bei au anaangalia quality au tunasema anaangalia value. Kingine tunaangalia nani anafanya maamuzi ya kununua hicho kitu. Mfano kwenye vitu, mfano let's say vitu vya bulk, mtu anapenda kununua kwa vitu vya jumla. Kuna watu majumbani mwao unaweza kuta kila mwisho wa mwezi ananunua vitu vyake kwa jumla, labda dawa za miswaki, sabuni, lile roba, mafuta mengi kwa wakati mmoja. So unaangalia sasa kwenye hii bidhaa, je, hii bidhaa yangu inanunulika kwa jumla au inanunulika kwa rejareja? Kingine unaangalia nani anafanya maamuzi ya kununua hicho kitu. So mfano kama kwenye bidhaa ambazo za nyumbani, sawa, tunajua kabisa mara nyingi nyumba nyingi anayefanya maamuzi ya kununua ni mama. So kama kwenye hizo bidhaa, so kutokana na soko lako utaangalia hata kama hiyo bidhaa anaenda kutumia mtoto, mfano kama nepi, sijui Pampers, sawa, ni mtoto anaenda kutumia, lakini nani anayenunua? Ndio maana ukikuta hasa nini campaigns za bidhaa za watoto mara nyingi wanamtarget mama. Huoni mtoto tu amesimama pale peke yake, anaangalia, yani mama lazima awepo, kwa sababu tunajua kabisa anayenunua ile bidhaa, hata kama mtumiaji ni mtoto, lakini anayenunua ile bidhaa ni nani? Ni mama. So utaangalia ni nani anayefanya decision katika manunuzi. Sawa. Kingine unaangalia mfano, je, hicho kitu ni kwamba mtu unanunua tu au unakaa unafikiria kabla hujanunua. Mfano mtu akienda kununua gari hakai tu akaamka tu siku papa papa akatoa hela na kununua gari. No, lazima atafanya research, ataangalia, je, hili gari lina quality gani, lina sifa gani, lina sifa gani kabla sijanunua. Lakini vitu kama sijui biskuti, sijui vipipi, sijui vinini, probably unaweza tu ukaenda dukani ukaona biskuti mpya ukachukua bila hata kufikiria. So unabidi uangalie hizo sawa, kuna bidhaa ambazo zinanunulika tu kwa wakati huo na zingine ambazo zinahitaji kufikiria. So Kutokana na hapo utagawa soko lako. Ingine kwenye hii behavior utaangalia usage behavior. Hii watu sokoni wanatumiaje bidhaa hizi? Wanatumia kwa wakati. Kwanza unaangalia wanatumiaje hizi bidhaa. Wanatumia kwa wakati gani? Muda ambao hiyo bidhaa mpaka iishe. Mfano usage behavior, mfano kama magodoro tuseme. Magodoro mtu ukinunua leo sio miaka miwili mitatu kabla au minne, wengine hata mitano kabla hajanunua godoro jipya. Tofauti na kitu kama labda let's say dawa mswaki. Unajua bana, kwa saizi hii baada ya muda fulani ile bidhaa itakuwa imeisha. So kutokana na usage behavior ya sokoni na bidhaa yako, unaweza ukagawa soko lako ili uweze ukajua ni marketing strategy gani uweze ukatumia ili kuwafikia wale wateja wako. Tunaangalia occasion and timing kwenye behavior. Ukiwa una occasion, labda ni kipindi cha sikukuu, ni kipindi cha Christmas, kipindi cha Eid, tabia za wanunuaji inabadilika. Kuna bidhaa ambazo watu watanunua kutokana na occasion ile. Mfano kama wewe ni mfugaji, so mfano ikifika kipindi cha Christmas, cha Eid, cha nini, utaona watu wanapenda sana kununua mifugo kwa ajili ya sikukuu au kwa ajili ya kupika. So hapo probably ndo unaweza ukaseti kwamba okay, strategy yangu kwa kipindi hichi inaweza ikawa ni hii, strategy yangu kwa kipindi hiki inaweza ikawa ni hii. So kutokana kama ukishagawa soko lako kutokana na occasion na timing, so it means kwako wewe, it means timing ya Christmas probably unaweza ukawa na strategy nyingine, ikiwa misimu ya kawaida ukawa na strategy nyingine. Sawa. Au mfano upatikanaji wa yani, mfano kama kipindi cha shuleni, kipindi cha kufungua, kipindi cha shuleni na kipindi wakati watoto wako likizo, manunuzi yanakuwa ni tofauti, au bidhaa hata zinazokuwepo nyumbani zinakuwa tofauti. Mfano kama mimi labda mfano na huwa naenda nasambaza yogurt katika maeneo tofauti tofauti, lakini ukienda sometimes unakuta kipindi ambacho shule ambazo hazipo, kama ni maeneo karibu ya chuo, unakuta watu wengi hawapendi kupurchase kwa sababu wale wanunuaji wa hizo bidhaa probably hawapo katika hayo maeneo. So kutokana na occasion na timing ya sokoni, unaweza ukajua ni jinsi gani ya kufanya strategy ili kuhakikisha bidhaa yako inaingia sokoni na inauzika. Haya, kuna kitu kinaitwa user status. Status ya watumiaji sokoni. Kuna mtu ambaye hajawahi kutumia bidhaa kabisa, hiyo bidhaa anaitumia kila siku, hiyo bidhaa haipendwi na haitowahi kutumika. So lazima ujue, mfano kama bidhaa yako probably mfano kama unatengeneza bidhaa ambayo labda ni dawa ya mswaki, user status kwako wewe itakuwa ni regular use kwa sababu kila siku una uhakika watu watatumia, lakini watatumia na tayari ipo sokoni. Lakini mfano unaleta bidhaa ambayo watu hawajawahi kabisa kutumia, so unajua kabisa user status na hii bidhaa yangu, najua kabisa watu hawajawahi kabisa kutumia. So mfano kama mimi bidhaa yangu ambayo ni soya, natakiwa niingie sokoni with the mindset kwamba kuna watu kabisa hawajawahi kutumia soya yogurt, kuliko mfano ningekuwa na bidhaa kama yogurt ya kawaida, ningeingia na status kwamba watu washawahi kuitumia. So strategy yangu ambayo nitaingia sokoni itakuwa ni tofauti na yule ambaye tayari bidhaa ipo sokoni na inajulikana. Tabia nyingine ambayo tunaiangalia katika hii behavior segmentation ni kwamba tunaangalia benefits sought, kwamba tunaangalia ni manufaa gani mteja anatafuta kwenye bidhaa. Kuna mwingine anatafuta, mfano kama kwenye upande wa chakula, labda mwingine anaangalia kipengele cha ladha, mwingine anaangalia kipengele cha afya, yani bidhaa ambayo haijawa processed sana, je, ina virutubisho vya aina gani? So kutokana na benefits ambazo wateja soko linataka, utajua jinsi gani ya ku segment bidhaa zako. Mfano kama watu wengi wanaangalia kipengele cha ladha, alafu wewe ukaangalia sana kwenye upande wa virutubisho, probably hata kama chakula chako kina virutubisho lakini hakina ladha, kile chakula kitatolewa, yani wateja hawatokipenda. So utaangalia ni soko gani au ni aina gani ya bidhaa yako ukaitengeneza. Unaweza ukawa na bidhaa mbili ambao moja ina target sana sana taste, nyingine ikawa ina target kwenye upande wa virutubisho ili kuweza kusatisfy Masoko au wateja wako wote ambao wako sokoni. Hii ndo faida ya nini ya kusegment, kwamba kutokana na segmentation utakaoifanya utajua kabisa wateja hawa labda naweza kama nikawapa bidhaa hii, wateja hawa naweza nikawapa bidhaa nyingine. So hiyo ndo maana ya nini ya segmentation. So hizo ndo segmentations nne ambazo mara nyingi zinatumika, kwamba kuna geographical, kuna behavioral, kuna demographic na kuna psychographic. So kutokana na wewe utaangalia sasa ni jinsi gani naweza nika segment soko langu. Unaweza tu mwingine akachagua demographic, bana mimi na segment kutokana na nini na maeneo. Mwingine akatumia zote nne ili apate target market. Yaani unavyozidi kusegment, yaani unavyozidi kugawa soko. Kwa sababu mfano kama kwenye Dar ukatumia Dar bwana, sawa Dar mimi nafanya nataka Dar labda kutokana na mikoa, labda Dar, Mwanza, nini na nini. So mwingine anaweza kaingia Dar, alafu Dar tena ukaisegment zaidi, ukaangalia sasa kutokana na umri, kutokana na gender, kutokana na income. Unavyozidi kusegment ndo unapata target market ambayo iko ndogo na more precise. So kutokana na hivyo unaweza ukasegment masoko yako ukapata target market yako, ili unapoenda sokoni unahakikisha ile effort yako au zile resources zako zinaenda directly katika lile soko na una uhakika wa nini wa mauzo kutokana na soko lako. So ukisha segment soko lako katika vipengele tofauti tofauti, ndo unapata kitu kinaitwa target market. Sasa wewe target market ndo lile soko ambao umeshagawagawa ukapata sifa mbalimbali ambazo una uhakika nikienda sokoni, hawa ndo watu ambao mimi nataka ni wa target. So let's say mimi najitolea mfano ambao target market ambao nimeifanya mfano kwa Nebiha. Nimeangalia bidhaa yangu ni soya afya, ni yogurt ya soya. So target yangu kwanza nitaangalia labda let's say naangalia mkoa wa Dar, nimetarget katika mkoa wa Dar. Nitaangalia household income ni kitu gani, kwamba yogurt kwanza ni kitu ambacho ni luxury, so sio kila mtu ananunua na sio kitu ambacho ni cha kila siku. So kwanza kwenye tabia ya ununuzi wa purchase behavior ni kwamba ni kitu ambacho kinatumika as luxury, sio kila siku. Ni watu gani wanapenda sana bidhaa za yogurt? Ni watoto na vijana vijana, of course kuna watu wazima wachache. La haya, mfano nikija kwenye watoto, nani mara nyingi anafanya ununuzi? Sawa, mtoto anapenda, lakini mara nyingi anafanya nini? Anayefanya ununuzi ni nani? Ni mama. Sawa, ni sehemu gani na uhakika hizi bidhaa zangu zinaweza zikauzika, kwa sababu okay, nature ya product yangu ni nini? Ni product yangu ni lazima ihifadhiwe katika ubaridi na watu ambao wanaweza kununua hii bidhaa au kuafford hii bidhaa wapo katika maeneo gani? So naweza nikachagua kwamba distribution channel zangu au sehemu ambapo nitaenda kuzidistribute hizi bidhaa, hasa haswa nitafocus effort zangu kwenye nini? Kwenye masupermarket. So this is how you make a target market, kwamba una target specifically ni soko gani ili uweze kupata matokeo mazuri zaidi. So I hope hii kipengele cha target market segmentation kimeeleweka. So topics za mbeleni kuhusu hizi hizi about marketing strategy nitaelezea kwenye upande wa promotion, kwenye upande wa price, kwenye upande wa promotion, price, place, eneo ya kuchagua ili uweze kuhakikisha bidhaa zako zinauzika kwa zaidi. So don't forget to follow our YouTube channel ili uweze kupata topics kama hizi, na nenda ka follow page yetu Nebiha Academy Instagram and TikTok ili uweze kupata updates kila nitakapo upload video mpya. Na as always, usahau tena kufollow page yetu Nebiha Food Products Instagram and TikTok. Na bidhaa zetu ni kama hizi, tunauza bidhaa za soya afya. Mfano kama hii ni flavor yetu ya yogurt ya soya ambayo iko plain, inafaa kila mtu ambaye hatumii maziwa ya ng'ombe, anatumia maziwa ya ng'ombe kwa sababu soya nayo haina cholesterol kabisa. So mfano kama ni mtu ambaye unataka kupunguza mafuta mwilini and you still want to drink yogurt upate manufaa na manufaa, unaweza ukatumia soy yogurt. Tuna flavor tatu, hii ni plain na tuna strawberry, tuna vanilla. Pia nenda ka follow page yetu Nebiha Food Products uone tuna bidhaa mbalimbali mbalimbali, uweze ukaangalia ni bidhaa ipi ambayo inaweza kukufaa. So as always, afya yako ni kipaumbele chetu. Thank you. See you next time. Bye.